Wajua wanawake hawalijui hili. Wanaume leo, wanawake watakasirika sana nikilisema, lakini waache tuseme, potele mbali. Mwanamume akimpangia mke wake safari ni lazima ampangie na nini? Kula. Mwanamke akijipangia yeye safari si lazima mimi nimpe kula. Hehe, ustadhi sasa utatupa kazi. Si ukweli? Hakuna kusita katika dini. Ikija wakati ni kupiga kigongo wanaume tutawapiga kigongo chao, na ikija wakati ni kuwafariji wanaume tutawafariji. Yaani mwanamke amekuja kuomba, mume wangu, marafiki zangu tuna trip, mwenda wapi? Twenda Dar es Salaam. Siku ngapi? Wiki mbili. Haya, bismillah, nenda Salaam. Pesa za chakula? Yaani mimi nikulishe huko na marafiki zako? Sina wazimu. Mimi nitakulisha ukiwa. Tusifanye hivi, lakini sharia turuhusu. Sharia yaturuhusu. Kama leo si darasa la wanawake, lakini leo unaona nimekuja kwa wanawake. Kama wewe waishi Ulaya, una mke kule, na hapa Kenya una mke. Hapa hakuna wa Ulaya, sote sisi mbwa nkurutu. Sasa wewe ukapanga safari waja zako Kenya vacation kwa mke mwingine, ule mkeo alioko na wewe Ulaya ukimpangia twende, ukija hapa mpangie na siku. Akijipangia yeye, akija hapa hana siku. Sijui umeelewa hapo? Na mimi nitakufuata, twende. Tukifika hapa sasa na mimi kwangu utakuja, nimekuleta umejileta mwenyewe? Nimekuleta umejileta mwenyewe. Umejileta mwenyewe, jipangie mwenyewe. Mimi hapa nimekuja, najua ndo zangu Mshomoroni kupumzika basi. Kama ni Mshomoroni, kama Nyali, kama ni wapi, kama ni Kizingo, pale ambako Mungu amekujalia.